Mulembe. Mulembe swa.
Swa swa tete
Mulembe te. Watu wa Nairobi nyinyi mnafuata tu, mtajulia mbele. Mulembe.
Mlembe swa swa.
Mulembe swa. Mko happy? Mko happy? Mumefurahia? Hata mimi nimefurahia. My name is Millicent Ayua. I'm the second born. My dad alikuwa DJ. Msishangae hii drama nilitoa wapi kwa pastor before. Alikuwa DJ, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hapo kwa miaka ndaficha juu kwa mtandao na kuanga 22 kuanzia last year. Nilikuwa na kaa hivi nikifikiria tu daddy akisema miaka hapa ameniua juu hapa wataenda waandike Dem wa Facebook ni 28 years. Lakini alificha. Bado next year birthday yangu itakuwa 22. Mnipigie makofi. Mko poa lakini I'm very very happy. Yaani sikuamini siku kama ya leo itakuwa. Nyinyi nimeishi na nyinyi, nimegrow na nyinyi, mmeelewa hali yenye nimepitia, si ndio? But nikaweka bidii nikafika hapa. Kwanza before niendelee, wacha nishukuru wenye walinisupport nifike hapa. Nikianza content creation nilikuwa college, nikapatana na ule chofri alikuwa hapa, tukawork na yeye. Na mimi nilikuwa mtu wa bidii, then nikapatana na Churchill. Churchill mahali huko, may God bless you. Thank you so much kwa kunipatia stage. Juu hiyo stage yako sasa ndio ilini expose kwa dunia vizuri. May God bless you, Churchill. Nikatoka Churchill nikaenda Nairobi, nikakutana na kina Mulamwah, kina Tumbili, kina Commentator, kina Obinna. Nikawork nao hadi mahali nimefika. Simpigie watu makofi. Alafu yenye imenifurahisha leo, imagine wote wameacha kazi yao, wametoka Nairobi. Wakasema lazima wakuje wa celebrate na mimi. Commentator, Tumbili, Jackie, Mama County, may God bless you. Thank you so much for coming. Hii hao nikianza kujenga, by the way, nilikuwa naambia dad, dad mimi nataka kujenga hao. Dad alikuwa amenipea space pale na ilikuwa space kidogo, nikamtumia picha. Mwenye alini encourage nijenge hao ni mademu wa Gulf, ndio maana nawapenda. Nilikuwa nakaa hivi unaona tuko na mademu mara demu wa Gulf amejengea wazazi mara. Nikasema sisi wa Kenya mbona tusilali kwa mademu wa Gulf? Kazi kwetu kusilei. Nikasema no, acha pia mimi nijaribu kujengea wazazi. Nikaanza, nikaambia manager wangu kidogo, nikasema itabidi tumepiga sola. Hakuna kukaa juu niko na mission. Na hiyo mission nataka before December wazazi yangu walale kwa nyumba yenye nimewapangia. Hata mnipigie makofi. Mnasikia kama story ama nianze comedy?
Eh?
Unajua ka change story ni wa entertain.
Wamezoea kucheka.
So nikaanza kujenga na daddy. By the way, daddy alikuwa foreman wangu. Daddy nilikuwa akiniambia nimtumie do aanze kujenga, niko napiga hesabu ya we. Kosho daddy atajenga ama ataongeza ng'ombe. Alafu maadesi atamwambia we ni sita tuendeleze hoteli. Lakini daddy alikuwa mwaminifu. Hii nyumba yote pesa imekuwa inaingia kwa daddy. Tulianza na daddy akijenga, akiangalia mafundi na akani promise, akaniambia my daughter, I'll give you the best. Tumejenga hadi imefika hapa. Hii nyumba time niliachilia kwa mtandao, ilikuwa tu mimi na dad na mom na Andrew tulikuwa tunajua. Niliachilia hii nyumba kama imetushaweka rooftop. Ama nilipost wakati gani? Yeah. Ilikuwa nishaweka rooftop, nikasema acha at least watu wenye wananipasha kwa mtandao wajue kitu nafanya. Nikaweka kwa mtandao. Kuna watu wanaitwa Team Baby. Wale mademu wamekuwa hapa mbele. Hao wasichana wamenishikilia. Hii nyumba nimejenga na watu. Si ni vizuri ku appreciate. So wale wasichana kwa kujenga walikuwa wananitext wananiambia baby uko na stress ya nini? Mimi nawaambia msinibaie shopping. Nataka kujenga, ninajenga na mzae ana pesa ya fundi ama ya tangi. Hao wananiambia nipe namba ya mzae. Daddy ananipigia simu anasema Team Baby wamenitumia do. Hadasa ambia Team Baby may God bless them. Nawapenda sana na wamekuwa sister. Nikiendelea kujenga kuna watu wa US wakanisupport. Na pia seneta wetu Allan Chesang ni vile ako Mombasa tournament ya wanasiasa. Na bure alikuwa ameniambia si postpone tu nikuje nisalamie wasee, pia akanisupport. Nikajenga nyumba na hata nyinyi mlinisupport. Simpige makofi.
Yeah.
Yes, for me sikuwa nataka kununulia wazazi yangu nyumba Nairobi. Nilikuwa nataka kuencourage wasichana wa village. Umesikia? Muache kushikashika mimba. Nyinyi mjakutana na kina Chesang muone sura. Next round ndaamua tu nilete handsome wote wa Nairobi muwaone. Mimi huwa naaibika nikiulizanga tu Viki wasichana wa area wanaendeleaje, unasikia huyu ameoleka. 18 years unaenda kwa ndoa kufanya nini? Hata umejua kuwe? Surely hawa.
Wewe hutaki zito wewe.
No, msikubali kuolewa saa hii, si ndio?
Mimi miaka yangu imeenda, hata mama sasa anataka kuniulizia nitamletea hili, lakini bado. Juu bado sija achieve dream yangu. Mimi nataka ku encourage wasichana wa village. Wacheni kukimbilia relationship. Sawa, wakienda kutega wajue huyu mtoto ndalea na hiyo ng'ombe, sawa? Inaniumanga sana nikiwa Nairobi. Mimi nang'ang'ana kuchange hii background ya hii village. Unafika unapata wasichana wameacha shule. Mbona? Nilijenga hii hapo ushago ndio ni encourage. What a man can do. Si mimi nimekuwa mwanamke wa kwanza kujenga kwa hii village. Mbona nyinyi mademu msijenge? Mimi nilikuwa nataka ku encourage mweke bidii kwa maisha. Hiyo ndio nilikuwa nataka kuja ku encourage. Next round mwenye atamaliza form 4 nitampatia gift. Kuna wenye wamemaliza shule? Basi mni DM alafu tungojane kwa grade hapo hivyo. Mu work hard, sawa sawa. Sisi watu lali, msione hivi tuna smile, tunajenga, tuna work hard. Unajipenda we mwenyewe, sawa? Usijiachilie tu kaka kama bakuli ya sadaka huko nje, sawa sawa. Mmesikia? Ndio mfanye tunaanza kuchukia mabodaboda, kumbe ndio ulijipeleka, sawa? Be expensive, sawa sawa. Mimi ukiona hii village yenu inaweza tingizwa hata na MCA kweli? Hawezi. Sasa nataka mfike hiyo level. Mimi nilikuja ku encourage. Mu work hard, mu work smart na mkuwe smart hapa juu, sawa? Hii mambo ya kulelea watoto ukikutana huku umebeba katoto. Watoto ni baraka lakini wacha wakuja right time. Sawa sawa. Nyinyi tikeni tu hapa tena nisikie mmekuwa wazazi. Unakuwaje mzazi 18 years? When your child abuse? Mchange, sawa? Mimi nawatakianga mema. Nikiwa huko Nairobi niking'ang'ana hata nyinyi bambaneni. Hizi makamera za kina commentator wanawaona. Hata mkuje mniambie umemaliza shule unataka kazi fulani. Sasa uko na mtoto uko na 18 years. Nikiambia commentator anataka kupea kazi, unataka kwenda kuongeza familia. Muwaka hadi hata ndio mimi niking'ang'ana kuwatafutia kazi nikuwe na reason, sawa? Mtoe akili ya mapenzi, sawa sawa. Juu once nikianza kuwaleta Nairobi nitaanza kuwa introduce kwa mali safi safi. Sawa? Mimi nataka muwork hard na thank you so much for coming, Dad. Hii ni gift yenye nilikuwa nimepanga since I was young. Nakumbuka kuna time nilikuwa msiki nikiwa nursery. Tumeteseka na mamangu huku. Wallahi nikipata slayqueen kwa inbox ya baba yangu ni jela. Tumeteseka na huyu mama amestruggle na sisi. Tumemang'ang'ana hapo. Nakumbuka siku moja mama yangu aliambia dada, mimi siwezi kaa hapa kwa nyumba mzee. Nikasema tu kwa roho, oh my God, hii message imekuja indirect. Wacha nioneshe mom this year unalala kwa bed mpya, kwa viti mpya, na nikamletea TV yenye anaweza jiona huku na huku. So mom, nakupenda sana. Thank you so much for supporting me. Daddy alikuanga mkali. My daddy alitulea vizuri by the way. Daddy yangu boy angepita hapo kwa gate kama amekaa around. Mpaka tulikuwa tunafeel anatukazia sana mambo na mapenzi, but alitulea vizuri. So mimi naweza encourage wasichana wa village kindly. Msiniangushe, sawa sawa. Wacha mimi nikuwe wa mwanzo, next nikuje tena tufungue ya mtu mwingine, sawa? Isikuweke tunakuja kusolve my issue nini. Wacha tukuje tusapotiane. Wacha tukuje maharambee za kusoma, sawa? Mtu akikosa school fees tuweke WhatsApp group. Si kutuweka kwa WhatsApp group ya baby shower. Baby shower ni kitu yenye mimi naweza ifanya mwenyewe. Unashika mimba huwezi afford baby shower, si utateseka. Sawa sawa. Mu work hard, mungali very young, sawa? Kuolewa maybe ukue 30 years. Hapo ndio mapenzi na kwa mzuri. 28 achana nayo. Sasa uko 18 uko na mtoto. Work hard, msome kwa bidii, sawa? Alafu kitu kingine funny, hey, acha niwaambie. Imagine kuna time you know me wa usupport wasee, kuna demu kwa hii village nilimsupport. Mpaka nikatafuta mwanasiasa amsupport aende.